Somo letu linaenda kwa kichwa cha roho ya madeni na namna ya kutoka kwenye hayo madeni.
Our lesson title today is The Spirit of Debt and How to Overcome It.
Wakati nimeweka tangazo kwenye status,
When I placed the advert on the status,
kuna mtu mmoja akaja chini pale
one person commented,
akakomenta akaniambia, "Baba, naomba ufundishe kesho
"Baba, please teach this tomorrow.
ni namna gani unaweza kumpiga upofu mtu anayekudai."
How to slap a person who owes you.
Dawa ya deni ni kufanyaje?
The remedy for a debt is to pay it back."
Kukopa ni nini?
What is to take a debt?
Ni namna ya kuchukua kitu kwa mtu.
It's a means of taking something from someone.
Inawezekana ikawa fedha au mali
It could be money or property
kwa lengo la kurudisha.
with an intention of paying back.
Huyo mtu anayekupa hiyo mali au fedha
The person that gives you the property or the cash
inawezekana akaitaka kwa riba.
may want it back with an interest.
Na watu wengi wanapoingia kwenye madeni,
And when many people begin to go into debt,
mara nyingi sana wanapata shida ya kiafya.
many times they suffer health difficulties.
Inawezekana ni pressure,
It could be high blood pressure,
labda kisukari.
diabetes.
Vyote hivyo vinawezekana kabisa vikawa kwa mtu ambaye anadaiwa.
All these are possible for a person who is in debt.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Mara nyingi sana
Many times,
roho yoyote ya umaskini
any spirit of poverty
huja kwa njia ya madeni.
comes disguised as debt.
Kabla ya roho ya umaskini haijakufuata,
Before the spirit of poverty comes to you,
kitu cha kwanza wanachokiachia
the first thing that they release,
huwa wanaachilia roho ya madeni.
they release the spirit of debt.
Na kazi ya roho ya madeni ni kuhakikisha inachukua kila sehemu ya uchumi wako.
And the objective of the spirit of debt is to take everything concerning your finances.
Roho ya madeni ni silaha kwa mkono wa shetani.
The spirit of debt is the devil's weapon.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Nataka unisikize kwa makini sana.
I want you to listen very carefully.
Kukopa sio dhambi.
It is not sin to borrow.
Kukopa sio dhambi.
Borrowing is not a sin.
Ila kuna mistari mingi ya Biblia
But there are many scriptures in the Bible
ambayo inatuonyesha tusikope,
that indicate that we should not borrow,
kwa sababu ni njia mojawapo ya shetani ambayo inafanya uingie kwenye umaskini.
because it is one tool that the devil uses to take you into poverty.
Kwa kukopa wala sio dhambi.
So borrowing is not a sin.
Na ukikopa kama una uwezo wa kurudisha wala haina shida.
And if you borrow and are able to pay back, there is no problem.
Nisomee Kumbukumbu la Torati
We'll read from the book of Deuteronomy,
mlango wa 15 mstari wa 6.
verse 15, chapter 15, verse 6. We're reading from the book of Deuteronomy, chapter 15, verse 6.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 15 mstari wa 6. Kwani Bwana Mungu wako atakubarikia kama alivyokuahidi, nawe utakopesha mataifa mengi, lakini hutakopa. Tena utayatawala mataifa mengi, usitawaliwe na wao.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Biblia inasema hivi, kwani Bwana Mungu wako atakubarikia.
Bible says, for the Lord your God will bless you.
Na ishara mojawapo ya Mungu kukubarikia ni hii:
And one of the signs of God blessing you is this:
nawe utakopesha mataifa,
and you will lend to many nations,
lakini hautakopa.
but will borrow from none.
Kwa ishara mojawapo kama unatembea kwenye baraka
So one of the signs of you walking in blessings is not borrowing.
ni kutokukopa. Kama unatembea kwenye baraka,
If you dwell in blessings,
kwenye maisha yako hauwezi kukopa.
in your life you will never borrow.
Hiki ndio neno la Mungu linavyosema. Bwana Yesu asifiwe.
This is what the Word of God says.
Sio maneno yangu.
These are not my words, it is what the Word of God says.
Tofauti ya baraka ni nini?
What is what sets apart blessing?
Laana.
The difference of blessing is a curse.
Kwa mtu akiwa kwenye laana lazima akope, lazima kuwe kuna uhitaji.
So once a person is cursed, there must be a need.
Kigezo cha baraka
One of the qualities of blessings
ni kukopesha.
is to lend.
Pia kigezo cha laana ni kufanyaje?
A characteristic of curses is to borrow.
Kukopa. Kuna mtu mmoja aliniambia, wewe bwana, kuhusu kukopa haina shida. Kama nchi yenyewe inakopa, mimi nisibuse mimi.
Someone once told me, if the nation borrows, what about me?
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Lakini unaweza kuiona nchi iko kwenye level gani
But you can see what level the nation is in.
na unaikopesha wako kwenye level gani.
And the person who lends, you can also see what level they're in.
Mimi nawaambiaga watu,
I usually tell people,
ni bora kidogo ulichonacho
better the little that you have,
kina maana kubwa
it is worthy,
kuliko kaenda kuchukua mkopo.
rather than you go and borrow.
Nataka tupitie kidogo mfano wa Elisha
I want to give you an example of Elijah,
ambao Bwana Kishimbo alianza kuongelea.
an example which Pastor Kishimbo had already spoken about.
Wafalme wa Pili
2 Kings chapter 4,
mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7.
verse 1 to 7. We're reading from the book of 2 Kings chapter 4, verse 1 to 7.
Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Elisha alikuwa ni nabii,
Elijah was a prophet.
lakini alikuwa na maono makubwa juu ya kazi ya unabii.
He had a great vision over the work of being a prophet.
Kwa Elisha aliamua kuwakusanya pale Israeli
Elisha decided to gather people in Israel.
kwamba mtu yoyote mwenye wito wa unabii
He said, anyone who has a calling of being a prophet,
inabidi aje niweze kummenta.
he must come so that I may mentor him.
Kwa wakawepo watu wote wale kama wana wa manabii,
So all that were present were sons of prophets,
Elisha akiwa mkuu wao.
Elisha being their leader.
Kwa ukisoma kwenye huo mstari wa kwanza,
So when you read on verse 1,
basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake wa wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwiwa anakuja ili ajitwalie wanangu wawili kuwa watumwa. Kwa hiyo kuna vitu viwili hapa anavyovisema.
there are two things she's saying here.
Kitu cha kwanza anachokisema, anamwelezea Elisha kuwa hata huyu alikuwa ni nabii.
The first thing, she's explaining to Elisha That even this one was also a prophet.
Maana yake alikuwa na uwezo wa kuona.
That means he had the ability to see.
Alikuwa na uwezo wa kusikia sauti.
He had the ability to hear.
Kama alikuwa ni nabii,
If he was a prophet,
kwa nini akumbwe na madeni?
why was he in debt?
Lakini ukisoma pia
But if you also read,
Biblia inasema alikuwa mcha Bwana.
the Bible says he revered the Lord.
Kumcha Bwana ni character.
To revere the Lord is a character.
Unaweza ukawa nabii
You could be a prophet,
ukawa haumchi Bwana, inawezekana kabisa.
but not revere the Lord. It is very possible.
Lakini yeye kitu cha kwanza alikuwa nabii,
But first he was a prophet,
lakini alikuwa akimcha Bwana.
but he revered the Lord.
Kuna watumishi wengi sana ambao wana shida ya madeni.
There are many ministers who are in debt.
Hivi mmewahi kujiuliza,
Have you ever asked yourself,
nikiwa na somo kama hili na nataka kufundisha wewe, alafu ninamuona mtu ambaye ananidai,
when I have a lesson such as this one, and I want to teach you, and I see someone who owes me,
lazima nitabadili somo.
I will definitely change the lesson.
Ndio maana watumishi wengi sana hawana ujasiri wa kufundisha hichi kitu,
That's why many, many men of God lack the confidence to teach this.
kwa sababu wakianza kufundisha haya masomo
Because once they begin to teach these lessons,
kuna mtu wa benki yuko humo ndani.
one of the bank officers is present in the congregation as well.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Kwa hiyo tunaona vitu viwili, alikuwa nabii lakini alikuwa na tabia nzuri kwa Bwana.
So we see two things. He was a prophet, but he also had good mannerism before the Lord.
Lakini pamoja na kuwa na tabia nzuri,
And along with having good manners,
pamoja na kuwa nabii, lakini alikuwa na madeni.
along with being a prophet, he was still in debt.
Kwa issue yoyote ya madeni inaweza kumtokea mtu yoyote,
So anyone can be in debt,
awe mtume hadi mwinjilisti.
from an apostle to evangelist.
Kwa hata wewe inaweza ikakutokea.
So it can even happen to you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Na aliyemwiwa amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa.
But his creditor is coming so that he may take my two boys as his slaves.
Kwa huyu mwanamke ana mambo mawili.
So this woman is faced by two things.
Kitu cha kwanza, kafiwa na mume,
The first thing, she lost her husband
na ni mume ambaye alikuwa anamtegemea.
and she depended on him.
Baada tu ya kufiwa na mume,
Right after losing her husband,
kuna mtu akaja nyumbani kwake
someone came to her home
akamwambia, lazima nichukue watoto wako wawili.
and told her, I must take your two children.
Kwenye mambo ya Walawi, Biblia inasema hivi, 25 mstari wa 40 mpaka 41.
In the book of Leviticus.
Kwako wewe atakuwa mfano wa mtumishi aliyeajiriwa au mfano wa msafiri, naye atatumika kwako hata mwaka wa Yubilii. Ndipo atakapotoka kwako aende zake, yeye na wanawe pamoja naye, naye atairejea jamaa yake mwenyewe, tena atairejea milki ya baba zake.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Nisikilize. Ilikuwa ni sheria
It was the law
kwamba mtu yoyote akifariki
that if any person dies
na kama ana madeni,
and if he had debt,
kama deni lake ni dogo,
if the debt was small,
atachukuliwa mtoto wake mmoja.
Only one of his children would be taken,
na ataenda kufanya kazi kwenye shamba la yule mdeni wake.
and he would work in the farm of the creditor.
Kama deni lake ni kubwa,
If the debt was huge,
watachukuliwa watoto wawili,
2 children would be taken,
na lazima watoto wawe na miaka kuanzia 13 kwenda juu.
and their age must be 13 and above.
Na kama deni lake ni kubwa zaidi,
And if the debt is even bigger,
atachukuliwa na mama
and the mother would also be taken,
ili waende kutumika.
so that they would be slaves.
Kwa ukiangalia hapa, huyu mke wa huyu nabii anasema kitu kimoja.
So if you look closely, the wife of this prophet is saying one thing.
Anasema wanangu wawili watatakiwa kuondoka
She said, 2 of my children will be taken
ili waende kutumika.
to be slaves.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Wakati huo huo bado ana machungu ya mume wake.
While she was still mourning her husband.
Hapo inanipelekea kuamini kabisa
So it is leading me to believe
deni ni roho,
a debt is a spirit
kwa sababu linaweza kurithishwa.
because it can be passed on.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Kuna mambo mawili
There are two things that can happen for a person to inherit.
ambayo yanaweza kutokea mtu kuweza kurithi. Kitu cha kwanza ni magonjwa.
The first thing is disease.
Ukiongea na madaktari wanajua hichi kitu,
Doctors are aware of this,
lakini sisi tunajua kabisa ni issue ya kiroho.
but we know it is a spiritual matter, but also debt.
Lakini pia na madeni. Kama mke wa nabii
If the wife of a prophet
alikuwa anajua kabisa madeni yaliyokuwa kwa mume wangu
knew her late husband's debts
yatakuja pia kwa watoto wangu.
would also come to her children.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Siku hizi ndo wasemagi hichi kitu, lakini zamani nakumbuka
In the old days, I remember,
mtu akifariki,
if a person died,
baadaye kuna mtu anasimama kutoka kwenye familia
one person would come up from the family and say,
anasema kama alikuwa na madeni na kama kuna sehemu aliwahi kukopesha, lakini kukopesha sijawahi kujua,
if the deceased had any debt, and if there's any place where he lent,
lakini madeni wanakuja.
but people would come up if they were being owed by the deceased.
Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi hichi kitu hakipo.
Praise the name of Jesus. That is non-existent these days.
Kwa na wewe lazima uwe makini sana, watoto wako wasije wakarithi kutoka kwako.
So you must also be very careful that your kids may not inherit debt from you.
Simaanishi madeni ambayo ukifariki yatabakia, na maanisha uwezo wa kuyarithi yale madeni.
I'm not talking about the debt that will remain after you die.
Unashangaa babu yako alikuwa na madeni mengi,
You may find your grandfather had a lot of debt,
na wewe unashangaa unakuwa na madeni tu, haujui.
and then you find that you also have debt and you don't know the reason.
Ukija kwa mtoto naye ana madeni.
If you come to your child, they will also be in debt.
Kwa nini kimetokea kitu kama hicho? Kwa sababu ya huo mnyororo.
And this is happening because of that chain.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kuna mambo ya msingi
There are crucial things
ambayo yanahusiana na roho za madeni.
that are connected to the spirit of debt.
Yako sita.
These are 6 things.
Namba 1,
Point number 1.
roho ya madeni
The spirit of debt
inakuonyesha ukichukua huo mkopo
shows you that if you take that loan,
utakuwa na mafanikio makubwa sana.
you will succeed immensely.
Roho ya madeni inakuonyesha
The spirit of debt leads you to believe that if you take that loan,
ukichukua huo mkopo utakuwa na mafanikio makubwa sana.
that you will be extremely successful.
Inakuonyesha mafanikio ambayo utayapata,
It shows you the success that you will gain.
ila haikuonyeshi kwamba utalipaje hilo deni.
It does not show you how you will pay back the debt.
Na utashangaa ukiwa unataka kuchukua huo mkopo wala haupati shida.
And you will not struggle when you want to take the loan.
Na unapofanikiwa kuchukua huo mkopo,
And once you succeed to take that loan,
unajaribu kupiga kabisa fungu la 10 nitakuwa hapa. Yaani inakuonyesha namna gani utafanikiwa.
you calculate everything, including the tithe, believing that you will succeed.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Lakini haikuonyeshi namna ambavyo utalipa hilo deni.
But it does not show you how you will pay back the loan,
Maana yake kuna mtego huko hapo.
meaning there is a trap.
Nisomee kitabu cha Mithali
We're reading from the book of Proverbs,
mlango wa kwanza
chapter 1,
mstari wa 17 na wa 19.
verse 17 to 19. We're reading from the book of Proverbs, chapter 1, verse 17 to 19.
Kwa kuwa mtego hutegwa bure mbele ya macho ya ndege yeyote.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kwa kuwa mtegwa hutegwa bure. Alafu anasema hivi, mbele ya macho ya ndege yeyote.
How useless to spread a net where every bird can see it.
Mimi kitu ambacho nakijua,
What I know,
mtego ni kitu ambacho kimejificha.
a trap is hidden.
Kwa mfano sisi tulipokuwa tunatega ndege,
For example, when we're setting traps for birds,
tulikuwa tunachukua kitu kinaitwa ulimbo. Si mnaufahamu ulimbo eh?
we will take slingshots.
Mnaupaka ule ulimbo vizuri, alafu mnaenda kutega sehemu ambayo ndege wanapita sana.
We will set the trap in a place where birds pass.
Kwa hiyo ndege wakija wakikaa kwenye kile ule ulimbo,
The moment the bird would sit on the trap,
mnaenda mnawakamata.
you go and catch them.
Kwa sababu ndege wanakuwa hawajui.
Because the bird is unaware.
Ule ulimbo unafanana na kile kijiti.
A trap looks like a stick.
Jina la Bwana libarikiwe. Lakini shangaa hapa kitu anachosema.
Praise the name of the Lord. But look at what it says.
Anasema hivi, kwa kuwa mtego hutegwa bure mbele ya macho ya ndege yoyote.
It says it's useless to spread a net where every bird can see.
Maana yake huu mtego huwa unategwa mbele ya macho ya watu wote.
That means this trap is set in the eyes of all.
Nisikilize kwa makini.
Listen carefully.
Ukienda kuchukua mkopo, unakuwa unajua riba utalipa kitu gani,
When you go and take a loan, you know the interest you should pay.
si ndio? Maana yake wameweka wazi,
That means that they've laid it open before you.
endapo ukachukua mkopo
If you take a loan,
kuna riba kiasi hichi,
there's a certain percentage of interest.
na wanaweza wakupa hata ile karatasi ukaenda nalo nyumbani
And they can even give you a plain sheet. You can go home with it.
ukafikiria ukafikiria, alafu ukarudi ukasign.
And you'll have time to think about it. And you come back and sign.
Kwa nini? Kwa sababu huo mtego ambao umetegewa unaonekanika kwenye macho yako ya kimwili, lakini kwenye macho ya kiroho umefichwa.
Because that trap that has been set for you is open before your bare eyes. But in the eyes of the Spirit, it is not revealed to you.
Kitabu cha Mithali mlango wa kwanza mstari wa 18. Na hao hujiotea damu yao wenyewe, hujinyemelea nafsi zao wenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Nao hujitolea damu yao wenyewe. Damu ni uhai.
We are talking about blood. Blood is living.
Kwa ukisha sign tu,
So once you sign,
kuna kitu kinatokea katika ulimwengu wa roho.
something happens in the spiritual realm.
Biblia ndio inasema hivi, nao hujitolea damu yao wenyewe.
The Bible says these men lie in wait for their own blood.
Manake umeweka damu yako rehani
It means you have bonded your blood
kwa ajili ya magonjwa yote yanayokuja.
in exchange for all the disease that will come upon you.
Kwa hiyo unaposaini tu
So once you sign,
unakuwa umeshasema kwamba kama ni pressure sawa.
you have declared that it's okay even if it's high blood pressure.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Jamani, si mmekuja wenyewe kwa ajili ya hili somo.
You all have come of your own accord for this lesson.
Manake unakuwa umesha sign.
You've already signed.
kwamba hata kama kuna ugonjwa wowote
And even if there's any disease
unaodili na damu,
that deals with blood,
haina shida uweze kuja.
it's okay, let it come.
Biblia inasema hivi,
The Bible says,
hujinyemelea nafsi zao wenyewe.
these men lie in wait for their own blood.
Kwa hiyo uwezo wa nafsi yako utategemea na uwezo unaoweza kulipa lile deni.
So the ability of your soul depends on your ability to pay back this debt.
Kama utashindwa kulipa lile deni, nafsi yako inaweza ikapotea.
If you are unable to pay back the debt, you may lose your soul.
Kama kuna kesi ambazo naziamuaga pale ofisini, ndani ya wiki moja unakuta kuna kesi 3 za madeni.
If there are cases that I deal with in the office, within a week there would be at least three pertaining to debt.
Sasa nakufundisha hivi, baadaye nitakufundisha namna ya kutoka. Bwana Yesu asifiwe.
Now I'm teaching you this. Later I'll teach you how to overcome.
Somea mstari wa 19.
Mithali mlango wa kwanza mstari wa 19. Ndivyo zilivyo njia za kila mwenye tamaa ya mali, huondoa uhai wao walio nayo.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Ndivyo zilivyo njia za kila mwenye tamaa ya mali, huondoa uhai wao walio nao.
Such are the paths of all who go. He takes away the life of those who get it.
Kwa hiyo hiyo roho ya madeni inakuonyesha kabisa kama ukifanikiwa kuchukua huo mkopo,
So the spirit of debt makes you believe once you take that loan,
inaanza kukuelezea vitu ambavyo utavifanya,
it shows you the number of things you can do.
lakini haikuelezei kwa nini unatakiwa kulipa lile deni.
It does not show you why you should pay back the debt.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Na wakati mwingine
And sometimes,
hata sisi hapa hatutakiwi kuwekwa rehani
even we are not supposed to be placed as collateral
kama hilo deni huwezi kulilipa.
if you cannot pay back the debt.
Kama Kishimbo kachukua deni
If Kishimbo has taken a debt
alafu kaniweka mimi rehani,
and has placed me as collateral,
na mimi nikijua kabisa na hilo deni siwezi kulilipa, ni bora ukakataa.
and if I know that I cannot pay back, it's better that you refuse.
Nilishangaa sana niliposoma mstari Mithali 22, 26 mpaka 27.
Proverbs chapter 2, verse 26 to 27.
Usiwe mmoja wao wawekao rehani, au walio wadhamini kwa deni za watu. Kama huna kitu cha kulipa, kwani ukaondolee kitanda chako chini yako?
Usiwe mmojawapo wawekao rehani au waliowadhamini kwa deni za watu. Madhara. Kama huna kitu cha kulipa, kwani ukaondolewe kitanda chako chini yako? Kwa nini gari lako likamatwe wakati huna uwezo wa kulipa?
Why should your car be taken if you're unable to pay?
Kwa Biblia inasema ni bora ukaachana na huo udhamini
The Bible says you better walk away from putting up security or shaking hands in pledge if you are unable to pay.
kama huna uwezo wa kulipa. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Biblia ina majibu ya kila kitu jamani.
The Bible has answers to all things.
Na hisi Biblia imetumia kitanda kwa sababu inajua ndio sehemu ambapo unajilaza.
And the Bible used the bed as an example because it knows that's where I lay my head.
Lakini najua kuna watu wana magodoro tu.
But I know there are people who only have mattresses.
Na wewe godoro lako linaingia hapo kwenye mithali. Bwana Yesu asifiwe.
Your mattress can also be used as the same example.
Kwa shida sio tu kukopa, ila wakati mwingine ni kuwawekea watu dhamana.
The problem is not just taking a debt, but also putting up security for others.
Kama hauwezi kulilipa deni lile la aliyechukua, usiwekwe dhamana.
If you cannot pay back the debt, if you cannot pay back someone else's debt, do not put up security.
Siku moja nilishangaa sana.
One day I was amazed.
Nilikuwa nyumbani, nafikiri kwa kama Jumamosi hivi.
It was one Saturday I was at home.
Ghafla nikasikia simu yangu inaita.
I heard my phone ring.
Kuna zile application ambazo wanazitumia kukopa. Si mnazijua eh?
And there are those applications for loans.
Mnazifahamu eh? Unazijua eh?
I'm sure you all know them.
Ehe. Kwa hiyo nikasikia simu yangu inaita.
I heard my phone ring.
Nikaipokea ile simu.
I picked it up.
Cha ajabu sana, yule mtu alinisalimia, Bwana Yesu asifiwe.
Interestingly, the person greeted me, "Praise the Lord Jesus."
Nikamwambia amina.
I said, "Amen."
Akasema naongea na mchungaji Sunbella.
And I said, "Am I speaking to Pastor Sunbella?"
Nikamwambia ndio.
I said, "Yes."
Akaniambia, bwana, kuna mtu kakopa kwenye hizi application zetu.
He said, "There's someone who has taken a debt."
Akahitaja jina la application. Kuna namna tumefanya, tunawapigia watu wote waliowasave kwenye simu yake.
He said, "We have a system. We call all the people that are saved in the phone.
Kwa hiyo ni mmoja wapo kati ya watu ambao tumewapigia.
So you're one of his contacts.
Na ninajua kabisa huyu ni muumini wako.
And I know he's one of the members of your congregation.
Unatakiwa kumshauri alipe deni.
Advise him to pay his debt."
Nikamwambia asante sana, imefika.
I said, "Thank you, the message is delivered."
Na uzuri huyo mtu namfahamu.
And the good thing is that I know that person.
Nikachukua namba nikaipiga.
I called the person.
Nikaongea naye.
I spoke to him.
Nikamwambia ulichukua deni kwenye application ya online huko?
And I told him, "Did you take a debt online?"
Akasema
He was stuttering.
ni kweli nilichukua.
And he said, "Yes."
Nikamwambia wanawapigia watu simu, wanataka ulipe hizo hela.
And I told him, "They're calling people.
Kwa nakushauri uweze kulipa hizo hela.
And they're saying you should pay back. So I'm advising you to pay back."
Nikakata ile simu.
I hung up.
Baadaye
Later,
BOT wakatangaza
BOT announced
kwenye taarifa ya habari kwamba application zote ambazo zinachukua kwa watu hela hazitakiwi kuchukua kwa watu hizo hela.
on the news that all applications that take money from people should not take money from people.
Mimi sijajua hilo wala lile. Kesho yake yule jamaa akanitumia tangazo.
The next day, the person sent me the advert and said, "Baba, thank you.
Akaambia, baba, nashukuru sana kwa sababu alikupigia simu wewe.
Because they called you."
Nimeona kwenye BOT wametangaza kwamba hakuna application yoyote itakayo kuchukua hela kwa mtu yoyote yule. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana na hizo hela silipi.
BOT announced. I thank God that I don't have to pay this money anymore because of BOT's announcement.
Lakini siku zote ukiwa unataka kuchukua mkopo, jua kabisa kuna taratibu za kulipa.
But whenever you want to take a loan, know that you must pay back.
Kwa sababu neno la Mungu lakuambia kwamba kuna vitu umetegewa.
Because the word of God says there's a trap set for you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Namba 2.
Point number 2.
Inahakikisha inakuwekea uhitaji mkubwa sana.
Ensures that you have a great need.
Na wakati mwingine huo uhitaji unaweza kukuletea aibu.
And sometimes that need may bring you shame.
Masuala kama ya kulipa kodi, kodi ya nyumba,
Matters like house rent,
kulipa ada za watoto.
school fees for children.
Mimi nawaambiaga watu ni vizuri sana ukampeleka mtoto wako shule
I tell people it is very proper to take your child to a school
kutokana na uwezo ulionao.
that you can afford.
Usimpeleke shule kwa sababu ya watu wanasema nini.
Don't take them to a school because of what people say.
Ni bora ukampeleka kwenye shule ambayo wewe binafsi una uwezo nayo.
Better to take them to a school that you can afford.
Unaweza kulipa ada.
You can pay the school fees.
Lakini masuala ya kumpeleka mtoto santi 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 santi,
But taking your children to Santa schools,
wanaletwa na basi la njano,
and they are taken by yellow school buses.
na kama hauna huo uwezo
And if you do not have the capability,
lazima vitakukumba tu.
you will face struggles.
Kwa sababu ninajua kabisa moja kati ya kitu ambacho kinaleta shida sana ni watoto kushindwa kwenda shule.
Because I know one of the greatest challenges is children being unable to go to school.
Mzazi yoyote lazima litamuuma.
Any parent will be disturbed by this.
Watoto wengine wote wameenda shule, lakini mtoto wako kabaki nyumbani,
All other children are in school except for yours.
lazima litakuuma.
It must disturb you.
Ndo hapo naamua kwenda kukopa.
And that's when you decide to go and take a loan.
Kwa nini? Kwa sababu ya huo uhitaji.
Because of that need.
Na nisikilize,
And listen,
hizi roho za madeni
the spirit of debt
zitahakikisha zinamleta hata mkopaji wako awe karibu na wewe.
will ensure they'll even bring the creditor close to you.
Unamkopa zile hela bila kujali riba itakuwaje.
You take that loan without caring about the interest.
Ukishalipa ile ada ya shule, baadaye ndo watakufunulia kwamba okay, sasa hivi mbona kuna kitu hichi hapa nilitakiwa kukifanya, mbona ningekifanya hichi kitu ningeweza kulipa ada.
After paying the school fees, later on, you realize that, then you realize, but before then, your mind is closed to what you could have done to avoid taking a loan.
Lakini kabla ya hapo unakuwa umefungwa. Na kitu anachokuonyesha ni kwenye huo mkopo.
And what they show you is within that loan.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Namba 3.
Point number 3.
Roho ya madeni itakuonyesha kuingia kukopa sio shida,
The spirit of debt will show you that taking a loan is not a problem,
ila kwenye kutoka ndo utapata napo shida.
but overcoming is where you will have a problem.
Kwa kitu ambacho kitatokea kwako,
So what will happen to you?
kuingia kwenye madeni wala haina shida hiyo.
You will easily go into debt.
Kuna msemo mmoja wa Kiswahili wanasema kukopa ni harusi, kulipa matanga.
There was one Swahili saying that says, taking a debt is a celebration, but paying back is like a whole mourning.
Umeona? Na nisikilize kwa makini.
And listen carefully.
Siku zote shetani ndio kitu ambacho huwa anakifanya.
That's what the devil does.
Wewe nikusomee kitabu cha Mwanzo.
Let me read the book of Genesis.
Nisomee kitabu cha Mwanzo mlango wa 3
Genesis chapter 3,
mstari wa kwanza mpaka wa 5.
verse 1 to 5. We're reading from the book of Genesis chapter 3, verse 1 to 5.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiyale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Naomba nisomee mstari wa kwanza tu.
Please read only verse 1.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa kwanza. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani?
Swali la kujiuliza,
One question to ask yourself.
kwa nini shetani alimtumia nyoka?
Why did the devil use a serpent?
Kwa sababu Biblia inasema alikuwa ni mwerevu kuliko wanyama.
The Bible says it was the most crafty animal.
Kwa kuna mtu ambaye ni mwerevu kwako ndio atakayetumika wewe kukuingiza kwenye madeni.
So there's one person that is crafty to you, and that person will be used to take you into debt.
Kwa sababu Biblia inasema
Because the Bible says,
basi nyoka alikuwa ni mwerevu kuliko wanyama wote mwituni.
now the serpent was more crafty than all the animals God had made.
Kwa shetani alipomwangalia tembo akasema hapana, simtumii.
So when the devil looked at the elephant, he said, no, I will not use a lion either,
Simba simtumii. Lakini nyoka nitamtumia.
but I will use the snake.
Inawezekanika kabisa
It's possible
mtu Mtu ambaye unamwamini sana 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 ndo akatumika kuingiza kwenye madeni.
The person that you trust most may be the one to take you into debt.
Nilisikia kwa habari ya profeti mmoja
I heard about one prophet
ambaye watu walikuwa wanamwamini sana.
who was trusted by many.
Akawaingiza hao watu kwenye madeni.
He brought all those people into debt.
Bwana Yesu asifiwe. Mpaka sasa hivi kesi iko mahakamani.
Praise Lord Jesus. To this moment, the cases are still in court.
Kwa yule mtu ambaye unamwamini sana
So for the person who you trust most,
ndo huyo mara nyingi huwaga anatumika.
most times that person is the one that is used.
Yule nyoka akaja akamwambia mwanamke,
The serpent said to the woman,
na kikawaida nyoka anaweza kuongea, ndio maana hata mwanamke akushangaa, si ndio?
usually, and it was normal for a serpent to speak, that's why the woman was not shocked.
Akamwambia, kwani mmeshakatazwa kwamba hamwezi kula hili tunda?
And he said, did God really say you must not eat from this tree?
Mwanamke akamjibu
The woman said,
akamwambia, sikilizeni, mkila hili tunda mtakuwa kama Mungu.
the serpent said, if you eat this fruit, you will be like God.
Wakalila lile tunda
They ate the fruit,
na akampa mume wake akala lile tunda.
and she gave it to her husband to eat.
Waliingia kwenye hiyo dhambi, lakini kutoka kwake ilikuwa ni changamoto.
They went into that sin, but coming out of that sin was a challenge.
Mpaka walifukuzwa kwenye ile bustani.
And they were kicked out of the garden.
Miaka 2000 Yesu ndo anakuja
For 2,000 years, that's when Jesus came
ili aitoe damu yake kwa ajili ya ile dhambi iliyofanyika pale bustanini.
to give his blood because of the sin that was committed in the garden.
Kuingia kwenye deni sio shida, ila kutoka ni shida sana.
It's easy to go into debt, but coming out is a problem.
Ilimlazimu Mungu
God was forced
akimtumia mtoto wake wa pekee
to use his only son
ndo aje duniani.
to come to the world.
Akapigiwa misalabani, akafa, akafufuka, akaondoka.
He died on the cross, and he was risen, and he went back to heaven.
Ndo baadhi ya watu wameamua kuokoka, lakini kuna wengi zaidi hawajaokoka.
And now,
Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya ile dhambi.
some are saved, but many others are also not saved because of that sin.
Kwa kuingia hakuna shida, ila kutoka kwake ni shida.
It's easier to go into debt than to come out.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Ni sawa na dhambi ya uzinzi
It's like the sin of adultery
au uasherati.
or fornication.
Ni jambo dogo tunalolifanya ndani ya nusu saa, ndani ya dakika 15.
One thing that you do for 15 or 30 minutes,
Lakini matokeo yake ni makubwa sana.
but the results are very big.
Kuna laana ambazo unazichukua mule ndani.
There are curses that you take in that action.
Kuna magonjwa unayoyachukua mule ndani.
There are diseases that you absorb in that action.
Sio tu hivyo, kuna soul tie.
There are soul ties.
Kwa Kiswahili unasemaje soul tie? Muunganiko wa nafsi. Kwao ni kitendo cha nusu saa tu,
So it is an action for just 30 minutes.
lakini kuja kutoka inaweza kukuchukua miaka miwili, mwaka mmoja.
But to be able to come out of it could take a year or two or even more.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuingia ni jambo rahisi, ila kutoka ni ngumu.
Praise Lord Jesus. It's easier to go in than to come out.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Naingia namba ngapi?
Point number 3. We're going to point number 4.
Sidhani kama nitafika namba 6.
I'm not sure if I'll reach point number 6. Point number 4.
Namba 4. Mara nyingi roho ya madeni
The spirit of debt
itakufanya ukope hela
will cause you to take a loan
ili uwe tajiri
so that you may be wealthy
kwenye kampuni yako, kwenye biashara yako, uwe na uwezo.
in your company or your business, to have the ability.
Sasa hii yote Roho ya madeni inakuangalia kwanza.
The spirit of debt will look at you first.
Inakamata kwanza ufahamu wako, afu inakuonyesha sehemu unaotakiwa kukopa.
It takes over your mind and shows you where you're supposed to take a loan.
Mithali
We're reading from the book of Proverbs,
28
chapter 28, verse 22.
mstari wa 22.
We're reading from the book of Proverbs, chapter 28 and verse 22.
Kitabu cha Mithali mlango 28 mstari wa 22. Mwenye usuda hafanya haraka kuwa tajiri, wala haufikirii uhitaji utakaomjilia.
Mwenye husuda afanya haraka kuwa tajiri.
The stingy are eager to get rich.
Biblia inasema afanya polepole,
The Bible does not say they are slow.
afanya haraka,
It says they are eager, they are quick.
wala haufikirii uhitaji utakaomjilia.
They are unaware of the poverty that awaits them.
Juu ya kulipa riba hana shida nako.
They don't think about the interest they should pay.
Kitu anachokitaka ni kuwa tajiri kwa haraka.
What they want is to be rich very quickly.
Kuna waumini wangu wa moja,
As one of them,
ni waumini wa online,
one of my online members,
wananifuatilia sana toka tunaanza huduma.
they follow me from when we started ministry.
Misa yuko TANESCO
One is in TANESCO, and his wife is a businesswoman.
na mkewe ni mjasiriamali, na mkewe alikuwa na duka hapo Sinza
She had a shop at Sinza
akiwa anauza vitu vya jumla.
and selling things in wholesale.
Kwa Mungu akawa anamsaidia sana sana,
So God helped her. He was with her.
anaweka vitu vyake anatoa. Kwa hiyo Mungu akawa anamsaidia sana kwenye ile biashara yake.
God helped her in her business.
Ikafika kipindi akawa amepata wazo
She got an idea
kwamba anatakiwa kufungua supermarket.
that she is supposed to open a supermarket.
Kwa akasema huu mwezi unaokuja nitaachana na hili duka, nitaenda kufungua supermarket.
So she said, this coming month, I will close down this shop and open a supermarket.
Lakini kufungua supermarket ni gharama kubwa sana.
But it's very expensive to open a supermarket.
Kwenye benki aliyokuwepo akamwambia anataka mkopo.
She went and asked for a loan from her bank.
Wakampa huo mkopo.
They gave her the loan.
Lakini huyu dada alikuwa anajua kabisa
But this lady knew,
hata kama atashindwa kulipa ule mkopo, basi mume wake anayefanya kazi TANESCO ataweza kulipa huo mkopo.
even if she would be unable to pay back, her husband was employed at TANESCO, would pay back the debt.
Walikuwa na bondi kubwa sana. Kwa hiyo akaenda Mikocheni.
So she went to Mikocheni.
Kuna eneo moja kama Mandazi Road panaitwa sijui
There's an area called Mandazi Road.
huko. Kwa hiyo akafungua pale chini supermarket nzuri kabisa.
She opened a supermarket in that area and placed numerous goods.
Akaweka bidhaa nzuri kabisa pale. Na watu wakaanza kuja.
And people began to come.
Huyu ndugu aliyeko TANESCO,
This person that was in TANESCO, her husband,
kukawa kuna mita ambazo zimechezeshwa.
there were meters that were tampered with.
Mita ya kwenye kiwanda.
The industry meter.
Walivyo trace wakagundua kwamba mmojawapo ni yeye.
When they traced back and realized that one of the people that tampered was him, so he was fired from his job.
Kwa wakamsimamisha kazi. Kwa akawa amebaki nyumbani
So he was at home,
akisubiria ile kesi iweze kuendelea mbele.
waiting for the case in court to be sorted.
Mama akawa na shida, anaenda supermarket na wakati mwingine anaenda na mume wake, wanafanya kazi, baadaye wanarudi.
So they went, she and her husband sometimes went to the supermarket together.
Siku moja usiku
One day at night,
wakabomoa ile supermarket.
the supermarket
Walibomoa maduka yote ya chini,
and all other shops were torn down.
kwa sababu aliyewapangisha alikuwa na ugomvi na yule mmiliki wa pale ile eneo.
The person that leased the area had a conflict with the owner.
Kwa hiyo alivyobomoa pale chini, Vibaka wakaja wakaiba kila kitu.
So when the person was alone, thieves came and took everything.
Kwa hiyo anafika pale, wamepigiwa simu, anafika pale, hamna kitu chochote.
So when they arrived, there was nothing left.
Wana deni,
They had a debt.
mume kafukuzwa kazi.
Her husband was fired.
Kwa hiyo wakaanza kujikongoja tu.
So they began to struggle little by little.
Sasa issue ikafikia hapa.
So this is where the issue came.
Walipokuwa wanakaa, walitakiwa kulipa kodi.
Where they lived, they were supposed to pay rent.
Sasa mke anajitahidi kwamba mume wangu asijue kwa habari ya deni ninalodaiwa.
Now the wife was making sure, may my husband not know about my debt.
Kwa sababu akijua juu ya deni ninalodaiwa, mume wake ana shida, pressure itamuondoa.
Because if he finds out, he'll die of high blood pressure.
Umeona kitu ambacho nimesema mwanzoni, eh?
You remember what I said in the beginning?
Kwa hiyo ikabidi atafute appointment kwangu.
So she decided to seek an appointment with me.
Nikafanikiwa nikamwona,
I saw her.
akanisimulia kila kitu.
She told me everything.
Nikajua kabisa hapa kuna tatizo la kiroho.
And I knew there is a spiritual problem.
Haiwezekani mume afukuzwe duka, yani kila haiwezekani.
How can all this happen at once?
Lazima kutakuwa kuna shida ya kiroho.
There must be a spiritual problem.
Tulivyoomba tu, babu akapanda.
When we prayed, a grandfather emerged.
Tulikuwa tunawatafuta siku nyingi.
We were seeking out these people for a long time,
Tulikuwa tunatafuta siku nyingi. Lakini sasa hivi tumewamaliza kabisa.
and now we have finished them off.
Nikamwombea,
I prayed for her,
nikamtia moyo. Nitafanyaje sasa mimi?
and I encouraged her, for there was nothing else I could do.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Nitakufundisha siku nyingine.
I will teach you another day.
Ukiwa unataka kukopa, vitu gani unatakiwa kuviangalia?
If you want to take a loan, what things you must observe first.
Kwa sababu mkopo inatakiwa kuwa the last option kwenye maisha yako.
Because taking a loan must be the last option in your life.
Mkopo unatakiwa kuwa the last option.
A loan must be the very last option.
Nimekuambia toka mwanzoni, kukopa sio dhambi.
I told you from the beginning, borrowing is not a sin.
Ila roho ya madeni na umaskini wana ushirikiano mkubwa sana.
But the spirit of debt and poverty are closely aligned.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Namba 5.
Point number 5.
Roho ya madeni itakuletea utumwa
The spirit of debt will bring you into slavery
na pia woga.
and into fear.
Roho ya madeni itakuletea utumwa.
The spirit of poverty, the spirit of debt will bring you slavery and fear.
Mithali 22 mstari wa 7.
Proverbs chapter 22, verse 7. We're reading from the book of Proverbs chapter 22 and verse 7.
Kitabu cha Mithali mlango 22 mstari wa 7. Tajiri humtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye.
Tajiri humtawala maskini,
The rich rule over the poor,
naye akopeshaye ni mtumwa wake, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye.
and the borrower is slave to the lender.
Zamani sana sana, sitasahau hii siku.
Long ago, there's a day I will not forget.
Kipindi hicho tunaishi kule uwanja wa ndege, alikuwa anaishi mjomba wangu. Kwa hiyo nikawa nimeenda kwa mjomba.
I was at my uncle's house close to the airport.
Kwa hiyo kuna timu mbili zinacheza.
There were two teams playing,
Na golikipa alikuwa ni mmoja kati ya kaka zangu.
and the goalkeeper was one of my brothers.
So wakawa wamefanikiwa kufungana 1-1.
So they made sure they managed to get a draw, one goal each.
Wakati mpira unaendelea,
As the match was going on,
ndugu yangu alikuwa ni golikipa.
My relative was a goalkeeper.
Alipokuwa akiangalia pembeni,
When he looked aside, he realized
akagundua kuna mtu aliyemkopa hela na alikuwa anamdai kwa muda mrefu sana.
there was someone who owed him money, and he had owed him for a very long time.
Alifuata nyumbani akamkosa, akaambiwa yuko mpirani.
He went to his home, and he was told he went to a football match.
Kwa akaja akakaa pale mpirani,
So he came and sat and watched the match.
akawa anaangalia. Golikipa alifungwa mabao matatu.
The goalkeeper, he allowed 3 goals to go across him.
Sasa baadaye namuuliza ilikuwaje kuwaje?
Later on, I asked him, what happened?
Akaniambia yani kuna huyu mtu alikuwa ananidai.
He said, there's this person, he owed me money.
Ndio maana kichwa changu chote kilikuwa kinawaza deni lake.
That's why my mind was thinking about the amount that he owed me.
Nisikilize.
Listen,
Siku zote mtu anayekopa anakuwa ni mtumwa anayekopesha.
whenever a person borrows, it becomes a slave to the lender.
Na ikisha kuwa kuna utumwa, kutakuwa kuna hofu.
And wherever there is slavery, there is fear.
Na hofu ni nini? Ni pepo.
And fear is a demon.
Kwa sababu mpira umeisha, narudi nyumbani simkuti jamaa.
The match was over. I went home and couldn't find my relative.
Nini kimetokea? Baadaye anakuja ananiambia sewe acha tu.
Later on, he came and said, you can't imagine.
Kwa sababu hata kurudi nyumbani kwa ni shida.
Because even coming home was a problem.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Kwa siku zote mtu anayekopa hela huwa anakuwa mtumwa kwa anayekopesha.
So whenever a person borrows, he becomes a slave to the lender.
Hata mwimba kwaya wakati anaimba amuone mtu anayemdai hapa mbele.
Even a choir member, whenever they are singing. If a choir member sees a person that they owe money, ask Eric.
Muulize Eric.
Eric was very anointed.
Anaimba worship nzuri kabisa.
He sings very nicely every day.
Lakini akimuona mtu anayemdai hela ataimba noti ya 10, ya 15.
But when he sees someone he owes money, he'll sing the 15th or 10th note. Hi, Eric.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Tusimame.
Let's all stand.
Kitu kimoja ambacho nataka ukifahamu na kikae akilini kwako, madeni ni roho.
Debts are a spirit.
Wakati vyombo vinaendelea kupigwa, natamani uende mbele za Mungu, mwambie Mungu, mimi mwenyewe siwezi, ila Mungu kwa uwezo wako ninaweza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi vitu nimekufundisha, kama iko ndani ya uwezo wako kwa kipindi hichi, ni bora ukalipa madeni,
If it is in your capability, make sure you pay your debt.
kwa sababu kuna uwezekano mkubwa sana yakaja kuwafuata paka watoto wako.
Because there's a possibility they will come up to your children.
Lazima ulipe madeni then uweke full stop.
You must pay your debts and put a full stop.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kwa hiyo tutaenda mbele za Mungu.
We will go before God.
Mwambie Mungu, Mungu tusaidie.
We will ask God to help us.
Hata kama kwa sasa sina huo uwezo, lakini ninaamini neno lako limekuja kwa nyakati maalum, nitakuwa na uwezo wa kulipa hayo madeni.
Even if now I'm not able, but I trust your word. It has come at a certain season to enable me to pay my debt.
Ingia mbele za Mungu kwa ajili ya hilo.
Go before God in prayer.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, nenda mbele za Mungu, nenda mbele za Mungu, nenda mbele za Mungu.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. We are here, Lord, today. We are here, Lord. We are here, Lord. Hear us today, Lord. Hear us, Lord. Tusikize siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ile neema yako ya kuweza kujikwamua ituwezeshe kujikwamua kwenye maeneo yote ambayo tuna experience tofauti ya kiuchumi ambayo inapelekea tunakuwa kwenye madeni. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Usikiaye kuomba kwetu tusikilize siku ya leo. Usikiaye kuomba kwetu tusikilize siku ya leo. Maana Mungu tunaomba yeyote ambaye yuko kwenye haya madeni mpaka somo hili litakapokuwa linaisha, awe amefanikiwa kuyalipa physically, awe amefanikiwa kuyalipa, awe amefanikiwa kuyalipa, na full stop iweze kuwekwa kwenye hilo eneo, na full stop iweze kuwekwa kwenye hilo eneo katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen.